Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola mkarimu alitupa Uislamu sote bila juhudi hata moja wala bila kumuomba, akatuchagua sisi wachache katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatupa neema ya Uislamu. Tunamshukuru kwa neema hiyo na tutazidi kumuomba atuthibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka atakapoondoka dunia. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimiminikia mwisho wa manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliulea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba mpaka atakaokuja nyuma, akaufunza dini, akaufunza utu, kila kitu akakiweka wazi kiasi ambacho ataangamia yule atakayetaka kuangamia. Na ikra min haythu bada.
وهذا أشهر قول
Wa hadha alqawlu alaysa hadha? Ha? Wa hadha alqawlu huwa almashhur min madhhab al-ash'ari. Hadha huwa almaktub. Ikra.
وهذا القول هو المشهور من مذهب الأشعري وأصحابه.
Naam, qala man?
قال شيخ الإسلام ابن تيمية
Hapo ndo nataka mimi hapo. Mbona utasema ulienda mbio sana? Kigogo alizungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ma karakta hadha min qabl. Naam, alisema nini kuhusu hao? Maana tuseme tunachukua makundi potovu bila kurudi kwenye vigogo wetu wa sunna, mnaweza kutana mmevihifadhi alafu mkashindwa kujua njia ya kuchomokea. Kwa hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema nini?
وهذا أشهر قول أبي الحسن الأشعري.
Wa hadha ashhar
وهذا أشهر قول أبي الحسن الأشعري
qawli. Naam. Naam, wa alayhi.
وعليه أصحابه كالقاضي
Naam, na hii kauli ambayo maashaira wanayo ndiyo pia kauli ambayo alizungumza muasisi wa ambao ni Abul Hasan al-Ash'ari wa alayhi ashabi, na wafuasi wake. Miongoni mwa wafuasi wa Abul Hasan al-Ash'ari ni huyu anajulikana Al-Qadhi Abi Bakri, ni maarufu na yeye katika madhhabi ya Ashaira, wa Abil Maali, na wao ni katika wafuasi pia wa Abul Hasan al-Ash'ari wa amthalihima. Walihadha uddahum.
عده أهل المقالات من المرجئة.
Naam, na ndio maana watu wa maneno waliwaweka na hawa kwamba ni katika kundi la nini? La Murji'a. Naam, wal qawlu al-akhar
والقول الآخر عنه كقول السلف وأهل الحديث إن الإيمان قول وعمل وهو اختيار طائفة من أصحابه ومع هذا فهو
inasema nini? Naam. Naam. Wa ma hadha fahuwa wa jumhur ashabihi.
وجمهور أصحابه عن القول أهل الحديث في الاستثناء في الإيمان.
Nadhani mnakumbuka mas'alatul istithna'u fil iman, ana mu'minun insha Allah. Nadhani mnakumbuka. Wao Murji'a wakubali. Wao Murji'a hawakubali maswala ya insha Allah kwenye imani, kwa sababu kule mwanzo kama mlifata walishatuonyesha kwamba imani kwa sisi yote iko.
Sawa.
Sasa istithna ya nini? Sisi yote iko sawa. So unaogopa nini? Kusema tu mimi ni mwaminifu, bora tuko sawa tu. Kwa hiyo hawakubali hayo maswala. Naam.
وقالت الكرامية.
La tatu hilo katika Murji'a.
نعم.
Ya kwanza tumesema Murji'a ina vikundi ilijigawa. Tukasema la kwanza ni nini? Aljahmia. La pili tukasema nini?
الأشعري
Al-Ash'ariyya. Tunakwenda la tatu Al-Karamia, ambao hili ni kundi pia muasisi wake anaitwa Muhammad ibn Karram As-Sujistani.
الكرام.
Muhammad ibn Karam bilkaf As-Sujistani. Huyu yeye sasa ndo alileta maajabu. Akasema nini?
الإيمان هو القول اللسان فقط
Tayari yeye akwenda hata ni kujua. Kutamka tu. Eba mimi Muislamu tayari amejaza imani. Shahadatu an la ilaha illa Allah anna Muhammad, huyo tayari Muislamu, imani yake imejaa. Kaulu bil lisan tu bas, yataki birefu.
دون تصديق القلب.
Duna tasdiq bil qalbi. Bila tusemaga nakiri kwa sio lazima. Na wenyewe wana dalili zao na hoja zao. Si Mungu alishasema in tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wallahu ala kulli shay'in qadir.
يعلمه الله.
Mkificha yenye yako vifuani mwenu au mkaweka wazi, Mungu anafanya nini? Anayajua. Na sio tu hayo, anajua na yale yanatendeka mbinguni na ardhini.
Na Mwenyezi Mungu jua kila kitu ni muweza. Kwa hiyo hakuna haja ya kutaka kuchakachua kujua ndani ya nafsi yake pako aje. Tutosheke tu na yale anasema ulimi. Ndio wanasema karamia chafu. Naam.
Faman takallama bihi fahuwa mu'minul kamilul iman.
Kamilul iman. Faman takallama bi ay takallama bilisani fahuwa mu'minun. Tena sio tu wa kawaida mu'minun kamilul iman.
Kamilul iman,
Yani yule ni mwaminifu ambaye imani yake imefanya nini?
imekamilika.
Imekamilika, imejaa.
Namba moja. Lakin in kana mukirran biqalbihi
Mukirran biqalbihi. Akajishtua kidogo hapo. Akasema atakuwa ni mwaminifu ambaye imani imekamilika kama hayo aliyoyasema na ulimi wake, ndio gisi nafsi yake kule ndani inafanya nini? Inakubali. Kwa sababu matokeo atakuwa ni mtu wa wapi?
kana min ahli aljanna,
Peponi. Sasa sema ni mtu imani yake imefanya nini? Imejaa. Ikiwa yeye alitamka ndio yanaenda sambamba na nafsi yake, maana yake yeye ni mtu wa wapi? Wa peponi. Aha, kinyume mukadhiban biqalbi, kama yeye amesema hapa kwenye ulimi wake, mimi namwamini Mungu ni mmoja, lakini ndani ya nafsi yake akawa ni kinyume, yani sikubali kama Mungu ni mmoja.
wa in kana mukadhiban biqalbihi
Anakuwa ni nani?
kana munafiqan min ahli an-nar.
Kwa hiyo ni mnafiki. Sasa lazima ataenda wapi? Motoni. Kundi la nne katika Almurjia ni kundi ambalo kidogo linasikitisha kwa wanafunzi, lakini kadiri unaenda mnasoma mtaelewa.
Waqala murji
Kundi ambalo linaitwa Murji'atul Fuqaha. Ukilisikia hilo neno linaitwa Murji'atul Fuqaha sana kwenye zama zetu, wanakusudia ni Abu Hanifa wa ashabi. Imamu Abu Hanifa ambaye ni mmoja miongoni mwa maimamu wa sunnati wal jamaa, Abu Hanifa Nu'man, na yeye kwenye msimamo wake imepokelewa kwamba naye alikuwa anasema kwamba katika imani matendo hayamo, lakini ni vizuri watu wayatende, ila wasiyahesabu katika imani.
sawa sawa.
Ikra.
Al-imanu tasdiqul qalb wa qawlul lisan
Naam. Kama kule kule tunangoja tu amalu bil jawari kama tutaiona. Aha. Wa ankaru
wa ankaru tafadulul iman
tafadhul al-iman. Na wenyewe pia walipinga kwamba imani ya haizidiani, kwamba huyu ana kubwa zaidi yako au huyu imani yake iko juu. Walipinga hivyo. Wadukhul al-amal fi, walikataa pia kwamba matendo hayamo katika iman. Wal istithnau fi, walipinga pia. Naam. Wabihi qala man? Hamad ibn Abi Sulaiman ni mmoja miongoni mwa wafuasi wa Imamu Abu Hanifa. Na sio tu yeye, na nani?
wa Abu Hanifa
Na yeye mwenyewe kama mwalimu wao alisema hivyo, wa tawaif min fuqaha al-Kufa, na kundi miongoni mwa wanazuoni wa wapi? Kufa. Kufa tulisema ni wapi? Iraq ni moja miongoni mwa mikoa mikubwa, Basra na Kufa. Waliosoma lugha wanaelewa sana, Al-Kufiyuna wa Al-Basriyun ndo hao. Kwa hiyo na Abu Hanifa naye ana muono kama huyo. Usiji wewe leo ukasema na yeye katika, maana mnapendaga sana kufanya didi aljarh wa ta'dil, maana watoto walio mna taadabu, yeye ndio mnabakia mnajungua mpaka na mashekhe, huyu ni shehe wa bid'a,
ikiwezekana.
huyu ni shehe wa sunna. Sisubutu kufanya kitu kama hicho. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Acheni kuwachunguza watu, acheni kuwapekua watu, acheni kuwahukumu watu. Inna Allaha kana alaikum raqiba, alaikum jamia. Mungu peke yake ndio anatufuatilia, ndio ana haki ya kutuchunguza. Tuhukumiane kwa ule uwinje basi. Alaikum bidhawahir wal bawatin utrukuha lillah. Tutizamane uwinje, ya ndani ya nafsi tumwachie nani? Mungu peke yake. Tuache kuchunguzana, tuache kufuatiliana. Maana kuna maneno yanasemwa wanatia oga. Mtu anaweza kusimama kwenye mimbari au kwenye darasa sema fulani mubtadi, fulani kafiri, fulani hana elimu. Nani amekutuma? Umekosa yengine ya kuwafunza watu mpaka ukawadidimiza wengine. La yajuz, la yajuz, la yajuz. Sawa jamani. Na ndio maana alikuwa anasema sana Imamu Ahmad na Ibn Mubarak alisema maneno, inna hadha alilmu dinun ya jamaa fanzuru amman takhudhuna dinakum. Walmuradu bililm almawidha wadurus. Aya mawaidha mnayopewa, aya madarsa mnafata, hizi khutba mnasikia, ndo dini. Kuweni makini kutizama kwa nani mchukue, sio kila mwenye kusema mumsikilize. Kuna wengine wanapotosha watu, kuna wengine wanaugawa umma.
Sijui kama naeleweka eh? Kwa sababu Mtume Muhammad alisema sataftariku ummati ala 73 firqa kulluha fi nar ila wahid. Umma wangu wa Kiislamu utajigawa vikundi 70 na ngapi? Na tatu. 72 vitaenda jikoni isipokuwa kundi moja. Na wakamuuliza Mtume, wama hiya? Ni kundi gani? Mtume hakusema ni al-sunnah wal jamaa, hapana. Wala Mtume hakusema ni kundi linaitwa hivi, hapana. Lakini anasema ma kana alaihi mithlu ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, ni lile kundi mtaona mwenendo wake na msimamo wake kama mwenendo wangu mimi na msimamo wangu mimi na maswahaba zangu leo. Yaani Mtume kafanya na maswahaba fanya, Mtume na maswahaba wameacha, acha, hata kama ukuitwa jina lolote, lakini ufate nyayo na mwenendo ya salaf swaleh, hapo ndo unapona. Sawa jamani? Maana kuna wengine wanajifakharisha kwa majina. Haya tutasaidia kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujifakharishe kwa msimamo. Namsikia mtu anasema mimi ni katika ahli sunna. Ukimtizama hata kwenye mwili wake hana dalili ya sunna hata moja. Anavaa isbal, ndevu anaparua, na si ajabu parshoke ndo ameacha nyingi za ajabu zinafika mpaka mdomo. Na pengine akijaliwa kusali anasali tu sala za faradh, za sunna usimwambie. Akimaliza kufunga Ramadhani hata sita tishawali usimwambie. Lakini akwambia mimi katika ahli sunna, bitakusaidia nini? Tujitahidi sana tufate nyayo za wale waliokuwa kabla yetu. Naam.
ثالثا
Hasbuk. Naam, tulimtaja Muhammad ibn Karam bil kaf. Muhammad ibn Karam As-Sujistani. Naam, ndio muassis. Nadhani hilo limeeleweka eh? Alhamdulillah. Tunaenda kundi la tatu. Murji'a tumemaliza na vipengele lake. Kundi la tatu. Naam, qaulu alwaidiyya.
قول الوعيدية
Kundi baya sana. Na ukisoma katika vitabu vya tauhid, vitabu vya aqida, ukasikia nakwambia qala alwaidiyya. Katika neno alwaidiyya kuna neno alwaid. Ma maana alwaid? Ma maana alwaid? Inna Allaha la yukhlifu wa'ada. Ma maana alwaid?
العهد.
Al'adhab. Alwaid ni adhab. Kwa hiyo hawa wanaosema alwaidia waliitwa ili jina kwa sababu wao kwenye maneno yao, sijui kama walikuwa wanasoma aya au kama walikuwa wasisomi, wao walikuwa wanasema kwamba ni lazima Mungu awaadhibu wafanya makosa. Ili lugha unaisikia? Ni lazima Mungu afanye nini? Lakini si kwenye sunna wal jamaa tuseme hivyo. Tunasemaje sisi? Maana yadhkur na? La wallah. Naam, tunasema hivyo. Tunasema hum tahta mashiatillah, waliofanya madhambi na wakafa bila kutubia. Msimamo wa sunna wal jamaa ukiulizwa hipi hukumu yao, shekhe, ni wa motoni au ni wa peponi? Usisemi ni wa motoni, unasema hao hukumu yao iko chini ya utashi wa nani? Wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Ili neno yaghfir manake anasamehe, kwa maana kuna makosa. Jua paji msamaha bila makosa. Wa yu'adhibu, Mungu ana sifa ya kumuonea mtu. Kwa hiyo kama atawaadhibu ni kwamba ulifanya nini? Wana makosa. Nimeeleweka hapo eh? Ndio maana wewe kwa kuwa haujui Mungu atawafanya nini? Atawasamehe au atawaadhibu? Usikate kesi wewe. Unaona unaambia hum tahta mashiatillah, inshaa ghafara lahum, akitaka Mungu atawasamehe, wa inshaa adhabahum ala qadri dhunubihim, na akitaka atawaadhibu sawa na kadiri ya nini?
ماشي
Ya makosa yao.
madhambi zao.
Na ndio maana ukisoma katika suratul Maida mwishoni kule, Isa ibn Maryam alisema nini wakati Mungu alimwambia?
In tu'adhib
Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bih ma huwa an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim Falamma tawafaitani kunta anta raqiba alaihim.
anta kunta linasi ittakhadhuni wa ummi ilahayni bihaqqi faqad alim ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik fi nafsik al-ghuyub amartani wa rabbakum ma dumtu
Kisha akasema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
Fa innahum ibaduk wa innaka antal azizul hakim.
Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiquna sidquhum.
Sidquhum.
Sisi tunasoma Qur'ani wallahi. Isa na ndo mtume.
Tumeshaacha
Wakati siku ya kiyama Mungu wewe ndio uliwaamrisha watu duniani wa kuabudu wewe na mama yako. Mimi subhanak, utakasifu ni wako. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, sikuwafunza isipokuwa yale ulioniamrisha. Na Mungu alimwamrisha nini? Si Mungu alishasema mqur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin ma huwa mission ya wapi?
rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut.
Ani'budu llaha wajtanibu ish at-taghut. What? Mission ilikuwa ni moja. Kila umma tuliutumia mtume, mission ni moja, muabuduni Mungu peke yake na mjitenge na viungu feki. Na yeye anawakumbusha sikuwafunza isipokuwa hayo. Nikawaambia kabisa anibudullaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Mola Allah ambaye ni Mola wangu mimi na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, na mimi nitatoa ushahidi kwa yale ambayo waliyatenda nipo, yani niko hai. Falamma tawafaitani, uliponitoa mimi duniani, kwa lugha nyingine uliponipandisha mbinguni, kunta anta raqiba, wewe ndio ulibakia unafanya nini? Unafuatilia, unajua uliwatenda baada yangu. Kisha kwa sababu wanaijua tauhid na Mungu ameshamwambia walikosea kwa muabudu wewe, anamwambia in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, Mola wangu si walikosea, kama utawaadhibu ni wanani? Ni waja wako, manake haujawaonea. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, na kama utaamua kuwasamehe wewe ndio al-aziz, tukufu tena mwenye hikma ya hali ya juu. Mungu anambia haya. Aya inafuata Mungu anasema qala Allah, Mungu atasema hadha yaumun ay yaum alqiyama, hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidquhum. Kasome tafsiri hiyo sadiqina sidquhum kwenye aya. Wanasema hadha yaumun yanfa'u almuwahidin tauhiduhum. Hii siku ya leo ni siku itawafaa wale wote waliompwekesha Mwenyezi Mungu tauhidi yao waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atujalie tufe tuko Waislamu. Allahumma amin. Naam. Kwa hiyo alwaidina ni hawa wanasema kwamba ni lazima Mungu awaadhibu wa nani? Wafanya madhambi. Na wenye hizo tabia ni hawa haya makundi mawili. Manhum?
Al-Khawarij wal-Mu'tazila
Al-Khawarij wal-Mu'tazila. Khawarij tushazungumza sana, tusema wapo. Ambao tulisema ni wale ambao ni wakaramsi, wagumusi. Katika sifa zao kubwa wao wanapinga viongozi. Yaani al-khuruj ala al-aimma, hawakubali viongozi. Ukiona hata msikitini mna imamu au mkubwa wa kamati akitoa amri kuna watu wanagumugumu kwako hapa, hizo sheria peleka kwa wako, mtizame vizuri kwa ni khariji. Ndio sifa kubwa makhawariji, kupinga nini? Uongozi. Kwa sababu alitufunza mtume wetu Muhammad kwenye ile hadithi ambayo mwisho mtume anasema fa inna man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira.
kathira.
Kule mwisho mtume alisema nini? Fa alaikumus sam. Mtume akasema wakuamrisha kiongozi sikiliza. Kwenye riwaya nyingine mtume akasema walau akhadha malaka wa daraba dhahraka fasma wa ati. Kiongozi hata akikudhulumu mali yako na akakupiga kwenye mgongo wako, maana ndio amekuonea sasa. Mtume anasema akikuamrisha tii. Useme tijua umeshanipiga. Kiongozi gani wewe? Lazima utii. Mpaka maswahaba wanamuuliza mtume, sasa tutafanya hiyo subira mpaka wapi? Maana kuna viongozi wengine ni majambazi. Mtume anasema isbiru hatta talqauni ala alhawdhi, zidisheni tu subira tu hivyo hivyo, hata kama mnateswa, mpaka mwe na mimi tuje tukutanie kule kwenye haudh, haudhi nabii, inna atainaka alkauthar. Tunainywa ni baada ya kufanya nini? Ya kufa. Yani fanyeni subira hata ikifika kufa mfe, afu kule tutachangia. Hakuna masuala ya kugumka, hakuna masuala ya kugumka. Ndio maana alkhuruju ala al-aimma la yajuz, kwamba tutoke tupinge, hamna. Haya masuala mnataka mudhaharat, maandamano mnaita nyinyi, haram, la yajuz. Kwa nini? La yati bi khair, hayalitaki khairi, asikudangaje mtu. Kwa sababu kiongozi kutaka kutumia maandamano hata waache, atasema yeye amekataa, acha nende, atawapunguza kwanza idadi. Kwa hiyo msifanye lokosi. Sawa jamani.
Kwa hiyo tuko na makhawarij na Mu'tazila. Naam.
يعتقد كل من الخوارج والمعتزلة أن الإيمان المطلق يتناول فعل جميع الطاعات وترك جميع المحرمات.
Unaona kama hawa sasa kibaya chao. Hawa sasa ni wabaya kuliko hata wale wengine. Hawa ambao tumeita alwaidia, alkhawarij walmu'tazila, wao filosofia yao wanazungumza, wanasema kwamba ili uwe mwaminifu ni lazima kila alichoamrisha Mungu na Mtume, kila alichoamrisha Mungu na Mtume kiwe sawa kwenye amri minal wujub au istihbab, kiwe ni amri ambayo ni obligatoire, ni lazima, au yale ambayo mnaita ni sunna. Kila alichoamrisha Mtume na Mungu lazima ukitekeleze, yani usiache. Na kila alichokataza Mungu na kila alichokataza Mtume ni lazima uache. Huyo mtu wa hivyo yuko mwa hii dunia yupo? Kwa sababu Mtume ametufunza sema kullu bani adamu khata. Ndio Mtume akasema kila binadamu amefanya nini? Mwenye kukosea. Wenyewe ngambia hakuna hivyo. Shakwa Muislamu hautaki kukosea. Soma vizuri hapo eleweke. Yatakidu
يعتقد كل من الخوارج والمعتزلة أن الإيمان المطلق يتناول فعل جميع الطاعات
fi'li jami'i ta'at, jami' ta'at wa tarki jami'.
جميع المحرمات.
Yani wao wanaitakidi kwamba ili mtu awe na imani iliyokamilika ni yule anayetekeleza wajibati zote na anaacha makatazo. Utamtoa wapi sasa? Yupo? Mbona mjibu? Yupo huyo binadamu hivyo yupo? La yumkini, hautampata. Hata mitume wa Mungu hawafanyi makosa liannahu masumin. Mitume hawafanyi makosa kwa sababu Mungu yeye ndo alichukua dhamana ya kufanya nini? Ya kuwalinda kuanzia utotoni mwao. Lakini kila ambaye ana sifa ya binadamu, tuache kwanza majini. Mtume alisema wazi, kullu bani adam khata wa kullu tufidu ish anumum. Mtume alisema kila binadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khataina tawwabun, na mbora katika wale wenye kukosea ni mwenye kufanya nini?
التواب.
Mwenye kutubia. Sasa wanamwambia ili useme huyu ni Muislamu ni pale utamtizama anatekeleza amri zote na anaacha katazo zote. Naam.
وأنه متى ما ذهب بعد ذلك
Wa annahu mata ma dhahaba ba'd dhalik,
بطل الإيمان.
Allahu musta'an. Na wakati watu utamuona amedondoka tu amefanya kinyume na yale aliamrishwa au ameacha yale aliamrishwa, maana yake imani yake yote imekwenda. Kwa lugha nyingine ikawa nani?
Kafiri.
Kafiri. Na watu kama hao wapo.
Tunawataka.
Haji gani huyu? Unasema ule ni haji na sala zake zote ni motoni. Kwani aliniunia hela yangu? Hawako watu wa hivyo. Kumuunia tu pesa yake, yeye anamtoa mdini. Naam. Naam. Ili kundi wanaita ni Khawarij na Mu'tazila, ambao ni watu wanasema hawa lazima Mungu atekeleze waidi, ahadi aliyotoa lazima Mungu atekeleze, kwa sababu la yukhlifu Allahu wa'da. Naam. Endelea.
فلا يكون مع الفاسق إيمانا أصلا.
Wao wanakiri hivyo. Lile ambao sisi katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunasemaga ni fasikun bikabiratihi. Sijui kama hii lugha inaeleweka kwa wale ambao labda ni sio wanafunzi kule shuleni. Mtu mwenye kufanya madhambi, Muislamu, al-uswatu min al-muslimin, Muislamu ambaye anaiba viatu msikitini. Kwa sababu mimi imani yangu, sijui kama naweza kuwa ninakosea, wanaotuiba viatu msikitini sio makafiri wale kutoka kule, ni miongoni mwetu. Yaani kwa lugha nyingine na wenyewe wanasali au wanaweza kuwa wanajidanganya. Mimi siamini kama labda ni Mkristo, siamini. Eti ndio wanakuja kuiba viatu humu. Lakini ni hao Waislamu. Sasa swali linakuja, huyu aliyeiba viatu na mnamkamata, ipi hukumu yake kwenye msimamo wa Sunna wal Jamaa? Tunasema huwa mu'min bi imani, ni Muislamu kwa sababu anamwamini nani? Mungu na Mtume na Mungu wa kiimani, anasali. Sio kama naeleweka eh? Lakini ni fasikun bikabirati, lakini Muislamu mchafu kwa hiyo makosa anayoyafanya, kwa sababu asarika min kabairi dhunub, kuiba ni moja miongoni mwa madhambi makubwa.
Makubwa.
Kwa hiyo ni mchafu kwa sababu anafanya nini? Anaiba, lakini Muislamu. Kama vile vile hata mzinifu, kama ni Muislamu akizini usimtoi mdini. Na nadhani dalili mnayo, ule mama aliyokuja kwa Mtume ya Rasulullah, zanaitu fatahir, ni kisa si mnakijua.
Na mwisho Mtume akamsimamishia hadi, na baada ya kumpiga mawe Khalid akamlani. Si mnakikumbuka kisa? Mtume alimwambia nini Khalid? La tal'anhu ya Khalid, wallahi laqad taba taubatan law qusimat ala ahli almadina lawasatuhu. Usimlani huyu, huyu ametubu tauba ambayo hii tauba yake moja laiti Mungu angeigawia watu wa Madina hapa wote ingewaenea. Wewe unamlani? Maswala ndio maana kila siku tunasema mas'alatu takfir mas'alatun adhim. Haya maswala ya kukafirishana, ule kafiri, ule mnafiki, acheni hivyo vitu. Acheni. Acheni jamani, Mtume alikuwa muwazi, man qala li akhihi ya kafiru faqad baa biha ahadihima fa in kana kama qala wa illa harat. Si Mtume alisema atakayemwambia mwenzake wewe ni kafiri, kama kweli sio kafiri, wewe ndio unatoka mdini. Acheni kukufurishana. Sijui kama naeleweka eh? Naam. Kwa hiyo wao wanaendelea wanasema kwamba fasiqun kwenye msimamo wao wao. Khawarij na Mu'tazila wanasema kwamba alfasiqu laysa laha imanun aslan, kwamba huyo hana imani. Kwa sababu mkumbuke kule juu alisema ili uwe na imani mutlaq en general ni lazima utekeleze amri zote na uache makatazo. Kwa hiyo fasiki akishakuwa anatekeleza machafu, huyo hana imani. Kwa lugha nyingine ni kafiri. Naam.
وأنه في الآخرة خالد مخلد في النار.
Naam, wao wanatoa hukumu annahu fil akhirati khalidun mukhalladun fi nar. Hakuna vya hivi wala hivi. Yaani kule siku ya kiyama ataenda wapi? Motoni. Sio vile vyetu sisi Mungu akitaka wenyewe wanakata na kesi.
Atamwadhibu.
Ni motoni. Limeeleweka hivyo? Naam.
ثم اختلفوا في مسمى الفاسق في الدنيا.
Hapa ndio nitaka paeleweke zaidi. Hawa Mu'tazila na hawa Makhawarij kwenye hukumu ya murtakabil kabira au fasiqun, yani Muislamu mchafu, mtenda maasi, wao wanakubaliana, Mu'tazila na Khawarij wanakubaliana kwamba kule siku ya kiyama huyu mtenda madhambi makubwa hakuna vya gauche droite, ni motoni, hakuna vya hivi wala hivi. Wote wanasema kwamba hukumu yake ni khalidun mukhalladun fi nar. Eske imeeleweka hapo? Alafu wakatofautiana sasa, huyo huyo mfanya madhambi makubwa Muislamu hukumu yake duniani, sana yafanya duniani, mfano anaiba, anaiba duniani, au anaizini, anazini duniani, hukumu yake kwa muda yuko hai ni nani? Yani kwa lugha nyingine, je, ni kafiri au ni fasiki au ni Muislamu? Hapo ndio walitofautiana. Naam,
فقالت الخوارج هو كافر.
wao hawachelewi, wanaona matatizo. Yaani kwa lugha nyingine, Muislamu hawezi kuiba, Muislamu hawezi kuzini, Muislamu hawezi kuwa na magonjwa ya ukabila. Yaani kila kosa unajua ni moja katika makosa makubwa. Wakimwona ule amelitekeleza kwamba ule ni kafiri, hukumu yake duniani. Kule kwa Mungu naye ataenda wapi? Motoni. Kwa sababu moto umewekwa kwa makafiri. Ama Mu'tazila wenyewe wakasema hapana, wao duniani hawampi hiyo hukumu. Wanasemaje?
وقالت المعتزلة هو في منزلة بين المنزلتين.
Naam. Naam. Huyu jamaa mfanya madhambi ni kweli kule akifa mwa hiyo hali ataingia motoni, lakini kwa muda yuko duniani huwa fi manzilati baina manzilataini, yani yuko kati kwa kati ya hukumu mbili.
منزلتين
Yani kwa lugha nyingine sio Muislamu wala sio nani kafiri.
كافي pate koti poro.
Ni nani? Ay laisa bimu'min wala bikafir, huwa fi manzilati baina manzilataini. Wakorofi hawamuweki kwenye Muislamu wala hawamuweki kwenye nini. Linakuja swali, akifa sasa anazikwaje? Allahu musta'an. Naam, nadhani pameeleweka hapo. Makundi yapo. Mungu atulinde asiwi mengi katika nchi yetu, juu tunaweza kuharibikiwa. Naam. Manshaa
منشأ الخطأ الفرق المخالفة في الإيمان وأصل شبهتهم.
shubhatihim. Naam. Tuchukue tu sasa tufanye kama resume, tusummarize tuliyozungumza. Manshaa khata alfiraq almukhalifa fi aliman wa aslu shubhatihim, chanzo cha kosa ambalo linagusia haya makundi potofu ambayo yanajinasibisha kwenye Uislamu kwenye haya masuala ya imani na hizi shubha zao, chanzo ni nini? Lazima tujue chanzo chao ni nini. Naam.
منشأ خطأ الفرق
Alfiraq jamu firqa.
منشأ الخطأ الفرق المخالفة الأهل السنة في باب الإيمان يرجع إلى شبهة واحدة، وهي
Naam, hiyo ndo sulinye ukahifadhi sababu na chanzo kinachowafanya haya makundi yote tunataja na mengine tutataja huko mbele yawe kinyume na msimamo wa Sunna wal Jamaa kwenye masala ya imani. Ni swala tulimoja. Nini? Itikaduhum,
أن الإيمان شيء واحد لا يتجزأ ولا يتبعض.
ni hapo tu, kwa sababu wao wanachukulia kwamba imani ni kitu kimoja, hakikubali kuongezeka wala kupunguka, wala hakikubali kwamba inaweza ikatoka sehemu na ikabaki nyingine. Naam.
ثم اختلفوا في حكمه عند النقص.
Naam. Kisha akatofautiana sasa, yale makundi akatofautiana sasa.
فقال
Inda naqs, kunako mapungufu ya ule Muislamu. Wakatofautiana. Murjia wakasema nini?
المرجئة: إذا ثبت بعضه ثبت كله.
Almuradu bihi aliman. Murjia wenyewe walisema nini? Kwamba imani ikiwepo sehemu basi inabakia yote tu, kwa sababu sio sasa la yatajaza. Kwa hiyo ikionekana huyu jamaa ana imani, wewe hata kusema ana imani kadogo, Murjia anakuambia hapana, hakuna cha kadogo. Huyu jamaa ana imani kabisa sawa sawa imekaa. Idha thabata ba'dhuhu thabata kulluhu. Ikionekana tu jamaa huyu anayo. Naam. Waqala alwaidia,
وقال الواعدية: إذا زال بعضه زال جميعه.
alwaidia hao sasa Mu'tazila na Khawarij wakasema ikosekana tu hata kidogo, maana yake hana cha imani, hiyo ni kafiri tu. Naam. Sheikh al-Islam anatuambia nini?
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وهذا هو الأصل الذي تفرعت عنه البدع في
Anaturudisha kule kwetu rahmatullah alayhi, anasema nini? Tafarrat anhu albid'i fi al-iman.
الإيمان،
Hapo ndio chanzo cha bid'a zilianzia hapo, kuna swala la imani, hapo ndio chanzo. Kwa nini? Fa innahum dhannu
أنه متى ذهب بعضه ذهب كله منه شيء.
dhahaba kullu wa lam yabqa, kwa sababu wenyewe waliitakidi hivyo kwamba imani ikitoka hata kidogo inaenda yote, hapabaki hata chembe. Ndio wanavyojua wenzetu. Ama Khawarij na Mu'tazila wakasema nini?
ثم قالت الخوارج والمعتزلة: هو مجموع ما أمره الله به ورسوله،
Naam, yale tulisema, wanasema lazima mtu tekeleze zote amri za Mungu na nani na mtume. Wa huwa al-imanu al-mutlaq. Hapo ndio inaonekana wewe uko na imani, yani unapotekeleza amri za Mungu zote na maamrisho ya nani, ya mtume, kama qalahu ahlul hadith. Qalu madha?
فإذا ذهب شيء منه لم يبق مع صاحبه من الإيمان شيء فيخلد في النار.
Naam. Kwa hiyo ikiondoka hata kidogo, huyo jamaa anabakia hana imani hata ndogo, kwa lugha nyingine ni kafiri.
فيخلد.
Kwa hiyo akifa fayukhladu ish fi nar. Naam. Watu wa maneno maneno wakupenda kuongea, sio ahlul hadithi wale umezoea watu wa hadithi yani. La wallah.
Tunawajua, tunawajua.
Yani watu wakupenda kuongeongea sana. Ndio maana Mtume alisema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, au jua kuhofia msingi huko.
Falyaqulu khairan au liyasmut. Inna lillahi.
Ogopa sana watu kupenda kila kitu kuongelea kila kitu. Tangia mwere. Naam, waqalat
وقالت المرجئة على اختلاف فرقهم.
ala ikhtilafi firaqihim. Hapo kwanza Murji'a tumesema iko na makundi karibuni mane. Man yadhkuruha? Katika makundi ya Murji'a tumeyataja huko nyuma, mane au matano. Tumesema Aljahamia, Al-Ash'ariyya, Al-Karamia, la ulaidia la Murji'atul fuqaha.
Sasa
Makundi mangapi?
maina.
Mane. Jahmia, Al-Ashaira, Al-Karamia na Murji'atu al-fuqaha. Naam.
لا تذهب الكبائر، لا تذهب الكبائر وترك الواجبات الظاهرة
La tudhhibu wa tarku alwajibati dhahiratu shay'an min al-iman.
من الإيمان.
Rudia tena.
لا تذهب الكبائر وترك الواجبات الظاهرات شيئا من الإيمان.
La tudhhibu al-kabairu wa tarku alwajibatu adh-dhahira shay'an min al-iman. Umeelewa maana yake? Hawa wenyewe hawa Murji'a, kwa sababu kule mwanzo tulisema asili yao annahum yuakhiruna au yukhrijuna al-amal an madha anil iman. Wao Murji'a na hizo kundi zao nne hawakubali kama matendo yamo katika nini? Msisahau hilo ndio kubwa. Sasa kwa kuwa hawakubali kama matendo ni lazima, kwa hiyo wako na kaida ambayo wanasema la tudhibul kabair. Kumbe mtu kutekeleza madhambi makubwa makubwa kama zina, kama uchawi, kama kuiba, kama kula riba, kama kula mali ya mayatima, sawa. Watarkul wajibat, Na mtu kuacha kutekeleza wajibati kama kusali sala tano, kama kuhiji kwa wenye uwezo, kama kufunga, yani haya matendo ambayo yako adh-dhahira, yako wazi, ukiacha anaambia shay'an min al-iman, haviharibu kitu kwenye imani ya mtu, kwa sababu wenyewe kwenye nini yao kwamba al-iman huwa al-ma'rifatu bil qalbi, matendo sio lazima. Naam,
إذ لو ذهب شيء منه لم يبق منه شيء،
kwa sababu itikadi yao ni hivyo, imani haijigawigawi, ikiondoka sehemu na inaondoka na nyingine yote. Fayakunu
فيكون شيئا واحدا يستوي فيه البر والفاجر، البر والفاجر.
albarru. Naam, kwa hiyo katika msimamo almurji alikwamba albarru walfajiru yastawiyan, kwa maana mtu mtenda wema mcha Mungu katika lugha tumezoea, walfajir na mtu mchafu, lakini Muislamu, wote wako sawa. Kwa sasa walisema sote imani yetu iko aje? Iko sawa. Yaani hata ule mlevi analewa akisema shada la ilaha illa Allah, na wewe unasali vitano kwamba wote mko sawa.
Sawa, kila mtu na pombe yake.
Naam.
ونصوص الرسول وأصحابه تدل على ذهاب بعضه.
Naam, na yetu tulisoma kwamba hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu na kaulu za maswahaba ambao walimsikia mtume mara nyingi wanaonyesha kwamba hapana, imani kuna wakati inaondoka sehemu na inabaki nyingine. Wa baqa'u ba'dhu, mfano kama hiyo hadithi mtume anasemaje? Yukhraju.
يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان.
Mtume hajasema man kana fi qalbihi imanun kamil. Mtume amesema siku ya kiyama yukhraju minan nar, katika wa mwisho mwisho watatolewa katika moto wa Jahannam. Mungu atuepushe sote na moto wa Jahannam. Kwamba mtume anasema kwamba yukhraju minan nar man kana fi qalbihi mithqala dharratin iman, yule ambaye atakuwa kwenye kifua, kwenye roho yake, kwenye nafsi yake ana kaimani japo kadogo kama punja labda ya mihindi. Kwa hiyo kumbe hata kale kadogo kapo. Mtume akasema kapo, wewe unaweza kusema hakuna vya kadogo wala vya nini. Naam.
وقال رحمه الله في موطن آخر
Almuradu man qala hadha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
ابن تيمية:
Ibn Taymiyyah amesema nini?
وأصل
Wa aslu nizaa hadhihi al-firaq.
نزاع هذه الفرق في الإيمان من الخوارج والمرجئة والمعتزلة والجهمية وغيرهم أنهم جعلوا الإيمان شيئا واحدا، إذا زال بعضه زال جميعه، وإذا ثبت بعضه ثبت جميعه، فلم يقولوا بالذهاب
Naam. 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 Naam, thabata jamiuhu. Naam. Falam yaqulu bidhihabi ba'dhu wa baqa'u ba'd. Kama qala an-nabiy yukhraj min an-nar man kana fi qalbihi,
مثقال حبة
wa fi riwaya man kana fi qalbihi mithqala habatin min al-iman.
من الإيمان.
Na maraji yako chini hapo. Nadhani hata hiyo ukitizama na kuonesha Majmuatul Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mujalladi wa 7 kwenye swafa ya 510 utakuta. Na hii pia wanzur Majmuatul Fatawa kwenye mujalladi wa 18 safa ya 270 na mujalladi wa 12 safa 471 na kitabu Minhaji Sunna. Maraji ziko zote hapo. Yule atakayetaka kurudia kwa atakuja. Fa hadha aslu
فهذا أصل الشبهة التي بسببها ضلت
alfiraqu
الفرق المخالفة لأهل السنة في هذا الباب، وهدى الله فيها أهل السنة للصواب.
wa hada Allahu fiha ahli sunnati. Allahumma thabbitna ala alhaq ya rabbal alamin.
آمين آمين.
Insha Allah kwa leo tuishie hapo. Tuchukue maswali insha Allah.
Naam, shirika malizo mawili.
Naam.
Na la kwanza kwa pendeleo nifafanulie hii kauli inayozungumzwa kuwa mitume ni maasumin.
Naam. Naam. Hii kauli ambayo inazungumziwa kwamba mitume anna al-anbiya ma'sumun, kwamba mitume Allah subhanahu wa ta'ala amewalinda na kufanya nini? Madhambi, kwamba hawafanyi madhambi. Naam. Unataka tafsiri yake tu?
Na swali langu la pili baada ya hilo, hapana, sina shaka.
Au na shaka kama
Nitaka pia niweke sawa kuhusiana na yaliyojiri kwa Nabii Musa, kwa kuwa yeye katika maisha yake aliwahi kumuua mtu.
alayhi salatu wassalam. Fanyaje? Kosoa lugha. Kwa maana Musa ni muuaji.
Ndio, kuna mtu aliwahi kufa.
Kosoa lugha.
Na kuna mtu aliwahi kufa kupitia mkono wake. Naam.
Basi acha nikubali hivyo juu ndio umeanza kusema.
Naam, naam, Sheikh, ndio.
Lakini aya haisemi hivyo. Aya inasemaje? Inasema mtu alikufa kupitia mkono wake. Shamba msio unafasiri Qur'ani kwa akili zenu. Mrudie kwenye kutubu tafsiri mtapata faida nyingi. Na almuhimu lisi. Kwa hiyo Sheikh, kama Mungu aliwaepusha na mazambi, vipi ile likatokea? Nadhani ndio swali lako ni.
Naam, bila shaka.
Kabla sijatoa tafsiri, kwanza kuna ikhtilafu maulama. Maulama wameikhtilafiana kwenye hiyo kauli kwamba eske ni ukweli mitume al-anbiya wa rusul maasumin. Pako ikhtilafu. Kuna baadhi wanasema kwamba hum maasumun min kabairi dhunub duna saghairuha, kwamba Mwenyezi Mungu aliwalinda hawafanyi makosa makubwa, lakini wanafanya makosa madogo. Na hawa waliosema hiyo kauli walitumia ile hadithi ya Mtume, kullu bani adamu khata wal anbiya min bani adam, kwa sababu Mtume alisema kwamba kila binadamu anafanya nini? Anakosea, na mitume ni katika watu. Kwa hiyo akasema kwamba ni makosa madogo. Wanachuoni wengine wakasema, kundi la pili akasema hapana, hawafanyi makubwa wala madogo. Na hilo ndio ambalo mimi nakubaliana nalo, hawafanyi makubwa wala madogo. Aje kama uliosema, mbona unafanya, mbona mtume alikuwa anachukia wakati fulani, kama kwenye Kiswatul Ifk alipozuliwa mama yetu Aisha kwamba amezini, mtume alichukia mpaka alifanya siku ngapi hawaongei. Nadhani inaeleweka. Lakini tafsiri sahihi kaja ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwalinda na kufanya madhambi kwa maana hawayafanyi kama binadamu wengine, kwa kuwa wamezamiria kumkosea Mungu. Sio kama hii lugha inaeleweka. Binadamu wengine kinyume ya mitume, mwenye kuua anaenda kuua kwa sababu kadhamiria kuua. Acha nikamuue yule jamaa, huyu jamaa nitamuua. Na mwenye kuiba anatoka nyumbani lazima mimi naenda kufanya nini? Kuiba. Na wakati mwingine anachungana na mwenye ile mali kama hamuoni ili afanye nini? Mitume sio hivyo. Kwa hiyo mitume kama linatokea kosa, si wao ndio wamezamiria kulifanya. Nadhani pameeleweka. Na ndio maana Musa alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, Musa alimnyooshea mkono ule. Mungu alisema eti alimpiga, alisema hivyo. Alisema alimnyooshea mkono. Kumbe ule tarehe yake imeenea, akafa. Na hayo hata duniani yanatokea. Mimi nakumbuka, sijui mzee ndo anaweza kujua zaidi. Nakumbuka miaka ya nyuma nyuma hatujaliwa kwenda kusoma dini, kuna kijana alikufaga barabara ya 18. Alikuwa ametoka kusali msikitini 19. Simkumbuki jina, lakini 18 pana kumbuka. Ametoka kusali 19 sala ya alasiri. Wanakwenda yuko yeye na Alain. Walipofika pale namba 41, 18 41, sikumbuki ni nani na nani walikuwa kama wanataka kupigana. Sio kama ile tukio mnalikumbuka. Huyu kijana alikuwa ni mmoja miongoni, alhamdulillah, katika vijana walikuwa wanasali sana. Mwenyezi Mungu kwa kweli aweke nuru katika kaburi lake. Akaenda kwa nia ya kuamua, na kama sikusahau aliyokuwa anataka kupigana ni Alain na mwenzake, kama sikusahau. Nadhani Alain ni maarufu. Anamwambia Ale, acha shari bana, twende zetu, tangu tumetoka kusali, acha. Katika ile kusukuma kama ni kujitoa, ile kujitoa, niache bana, mwenzake niache. Huyu mkono huyu sijui mgusi wapi. Uliza watu wote. Alianguka pale akafa. Sio kama wazee mnakumbuka ile tukio. Simkumbuki tu jina kijana. Matokeo ale aliyokuwa anataka kupigana na Amulio, yeye ndo alilia kuliko watu wote. Kwa sababu aslani hakumuua. Ndio maana ukiona hata mtu anakufuata anataka shari, kaka mpishe ujendee. Kuna watu huwezi kujua tarehe zao zimeenea. Umempiga tu kofi anaondoka, utakaa mbimba. Uishi mu. Kwa hiyo mitume kama walikuwa wanatokea hilo, sio wao ndio wanalitaka litokee au wamejiandaa kwa kumkosea la. Lakini ni ile kwa sababu binadamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, kila binadamu ni dhaifu, kuna wakati lamfika. Ndio tafsiri yake sahihi. Lakini Mungu amewalinda. Kwa ushahidi mtume wetu Muhammad amezaliwa Maka, Maka chafu. Watu wanakunywa pombe, watu wanaabudu masanamu, watu wakizaa watoto wa kike wanawazika. Lakini mbona mtume kufanya yote? Nani alimlinda? Mungu. Na kwa nini Mungu anawalinda mitume kuanzia chini, kuanzia utotoni mwao, ili kesho akija kuwapa majukumu asitokee mtu akasema mzee leo ndo naleta tauhidi na tunakunywa pombe pamoja. Kama sisi tunaomba mashehe zenu. Yaani leo ndo unajifanya una imani leo yani. Sasa Mungu alikuwa anawalinda kuanzia chini. Ni kweli huma masumina mimi kabair. Na wote ukitizama utakuta ni hivyo. Naam.
Naam Sheikh, mimi kwa maswali kadhaa.
Naam.
Swali la kwanza linakuhusikana na haya makundi ambapo yametoka katika Mu'tazila na wengineo, haswa haswa tukija kwa Murji'a.
Naam. Naam.
Kipengele cha mwisho tumeona kwamba kuna Murji'a alfuqaha.
Alfuqaha, murji'atul fuqaha.
Sasa imekuja kuonekana kwamba hawa wamekuja katika martaba ya mwisho.
Naam.
Sasa swali linakuja, je, baina ya Abu Hanifa na watu wake na muasisi wa Jahmu, je, pana alaka?
Naam. Naam. Jahm ibn Safwan. Naam. La, la, hakuna alaka hata kidogo.
Kuna mualifu hata mwingine?
Ni muono wa Abu Hanifa, muono wake kama kwenye fahamu. Yeye anasema kwamba kutenda matendo ni lazima atende. Sijui kama lugha inaeleweka. Kuabudu lazima tuabudu, kutenda matendo tuyatende. Anachokataa usitaji kama yamo katika imani. Kwa nini? Kwa lugha nyingine, kwa sababu hawakuwa wanakurupuka wale walikuwa na elimu. Anasema msitaji kama matendo katika imani, kwa sababu hata wanafiki fi zamani rasul kanu yusalluna waraa rasul, alaysa kadhalik?
Sasa
Si walikuwa wanasali nyuma ya mtume?
bala.
Na sio tu hilo, hata kwenye jihadi walikuwa wanaenda, na wenyewe walikuwa ni waumini. Sio naona kataa. Ndio maana Abu Hanifa anasema kumbe matendo msiyaingizi kama ni katika nini? Katika imani mkashikia emo, lakini ni muhimu watu wafanye nini? Watende. Ni hiyo fahamu tu. Kwa hiyo ni istimbat minhu. Nadhani limeeleweka hili.
Naam.
Naam.
Na swali la pili, tunajua ya kwamba Allah ametutajia katika Qur'ani ya kwamba ardhi inakufa na inapewa uhai wakati ambapo mvua inanyesha.
Naam. Naam.
Na tunajua siku ya Kiyama hii ardhi tena hii itakuja kutoa ushahidi.
Naam. Naam.
Sasa kile kipindi imekufa ikafanywa maasi ya juu, bado hukumu itatoa ushahidi
Naam. Naam. Swali zuri sana. Allahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu.
kitu.
Kwanza la kwanza tuelewe kwamba siku ya Kiyama, tunazungumzia sasa kiyama, sio kabla ya kiyama. Haitakuwa hii. Si Mungu alisema ndani ya Qur'ani, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, siku ambayo itabadilishwa ardhi ilete ingine na mbingu zitabadilishwa. Kwa nini zibadilishwe? Kwa sababu hii ardhi tayari ina uchafu mwingi. Kuna pombe zilimwagwa, kuna damu za watu wa bria waliuawa, kuna bangi zimelimwa. Kwa hiyo Mungu ataitoa alete ingine. Kwa hiyo sio hii. Lakini ile ambayo Mungu ataitoa, sino mliesheko, itakuja kuleta nini? Ushahidi. La shaka. Ile itakuja kuleta ushahidi lazima. Lazima itoe ushahidi. Aya ya pili ya tatu kwenye sura Zalzala, si Mungu alisema hivi? Lazima itoe ushahidi. Idha zulzilatil ardu zilzala wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma la yawma idhin.
Mala tuhadithu akhbar
Lazima itoe habari, lazima. Na ndiyo hikma, ili nitalitaja hata kama sikuliulizwa, ndiyo hikma ya suna ya mtume wetu Muhammad kutufunza unaposali sala iwe msikitini au ndani kwako, zaidi ya sala hizi mbili, yani zaidi ya moja, usisali fasi moja. Umesali hapa jamaa imekwisha, unataka kusali baadia. Haonagi wengi wao wanafanya nini? Yaani kuna wengine mnavifanyaga mjuni kwa nini eh? Unapiga reverse mara umeenda mbele, haujui kwa nini? Maskini. Hikma ni hiyo, ni kutafuta kuzidisha uwingi wa sehemu zitakutolea nini?
ushahidi
Ushahidi. Ndio maana ukisalia hapo, unataka kusali saa rakaa mbili, nenda pale. Ikiwa ni kwako siku moja unasali barazani, siku nyingine chumbani, siku nyingine sebuleni kule barza. Usifanyie fasi moja tu, maana wengine mnasali mpaka tapina toboka pale pale. Hikma ni hiyo, juu kila sehemu ulisimama ukafanya kheri itakuja kutoa nini? Ushahidi. Na kila sehemu ulisimama ukafanya shari itakuja kutoa ushahidi. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan waman ya'mal mithqala dharratin sharran.
ya Rab
Ndio hikma hiyo. Ndio maana utaona na mtume alikuwa anabadilisha na maswahaba wakabadilisha, na sisi tukayachukua hivyo, na wengine wakaja kutekeleza kwa bila kujua. Linabakia swali limoja, aliyokuwa anabadilisha nafasi ya kusali na hajui, yani nimesema ma hukmu ayuzekati babu ilmi qabla al-amal. Katika dini yetu ukifanya kitu bila elimu nacho, hata ukipatia unapata dhambi. Kwani haujui hilo?
Ukifanya kitu chochote ndani ya dini bila ujuzi nacho, hata ukipatia unapata dhambi. La yajuzu. Yeah. Kwa hiyo kama mko na tabia wengine unahama tu, mtu kwa nini? Amina unaga tu wengine wanahama. Kwa hiyo makusudio na malengo ni hayo. Wallahu a'lam. Naam. La mwisho ili wape na wengine.
Malizia swali la mwisho. Ndio. Tumesoma katika masala ya imani tukaona
Naam. Naam.
Khawarij na Mu'tazila ya kwamba wao hamna kigawanyiko cha sasa.
Naam. Hakuna gosha durati. Kwa Mungu motoni.
Naam.
Da.
Swali langu ni hili. Je, yule ambaye anayeacha wajibati na yule ambaye anayefanya muharramati, nani anayemzidi mwingine katika hawa?
Naam. Maksudi. Naam. Naam. Yani fi'lul wajibat wa tarkul wajibat wa fi'lul muharramat, cha wapi ambacho ni ashad kwenye thawabu? Sio maana yake. Swali lake lizuri sana. Kutekeleza maamrisho, kuacha kutekeleza maamrisho. Mungu amesema msali, mfunge, afu wewe usali, wewe ufunge. Na mwenyewe anatekeleza makosa, anakunywa pombe, anazini, anafanya hivi. Nani ambaye ni bora au nani ambaye ana thawabu nyingi kuliko mwingine? Ndio swali kwenye liko. Majibu sahihi, kuacha muharamati, kuacha makatazo ndio kuna thawabu nyingi kuliko kutekeleza amri. Nimeeleweka kwenye hilo? Na kuacha makatazo ndiyo kuna thawabu nyingi kuliko mtu kuacha kutekeleza wajibu. Dalili. Maana kwenye dini hautajuzisha kitu biduni dalili. Ni wakati gani Mungu alikuwa anawatuma mitume na manabii? Ni wakati gani? Mnasubiri na mimi ndo nijibu majibu. Ni wakati gani Mungu alipokuwa anamtuma mtume au nabii? Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanu al-Quran wa hibru al-umma, anasema kana baina Adam wa Nuh 10 qurun kulluhum ala tauhid thumma waqa'a ash-shirk fi zamani Nuh faba'atha Allahu Nuhan liyundhira qaumahu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema alimsikia mtume wetu Muhammad anasema kati ya Adam na Nabii Nuh ambaye ndio nabii wa kwanza. Maana kuna wengine akiulizwa mtu nabii wa kwanza ni nani, mtu anasemaga Adam, sio Adam, ni Nuh. Kati ya Adam na Nuh hapa miaka iliyopita hapa ni miaka 1000. Anasema 10 kurun, karne 10. Karne moja ni miaka mingapi? 100. Mara 10 inakuwa ni ngapi? 1000. Kwa hiyo anasema kulluhum, hawa walioishi hapa wote ala tauhid, wote walikuwa ni Waislamu safi, wote hakuna kafiri, wote Waislamu. Hapa sasa kwenye zama za Nuh wanasema fi zamani Nuh baada ya shirki, shirki kaanza. Nimeeleweka eh? Kwa sababu Mungu alituumba malengo tufanye nini? Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu dina hunafa. Ndio maksudio. Wama khalaqtul jinna wal insa illa ish. Bas, ndio maksudio. Kwa mnapokuwa mnamwabudu Mungu hakuna problem. Ha, safi. Lakini ikija sa muharramat, vile vyokataza mkavitekeleza, walipoanza shirki Mungu akaona hatari. Sio nimeeleweka eh? Ndio akamtuma nani? Nuh, ili afanye nini? Onye. Ndio maana tarki almuharramat ina thawabu nyingi kuliko fi'lu ish alwajibat. Na hapo ni pazito, hata ukipima kwenye nafsi yako, wewe unadhani pepesi ni wapi? Tuwe tu wa kweli katika kutekeleza amri na kuacha makatazo, pepesi ni wapi? Kutekeleza ndo pepesi. Mzee, tukasali dakika zetu 10 tumemaliza tunaenda. Lakini kosa kuliacha inaomba imani ya sawa sawa, unachaga unarudi, na wakati unasema Mungu anaona. Lakini kwenye wajibati ni wepesi wepesi. Kwa hiyo kuacha ndio kuna thawabu nyingi kuliko kufanya nini?
Tekeleza. Ndio maana mtu asileti tahawun, yani asileti wepesi wepesi katika kufanya makosa. Na ndio maana akasema Abdullah ibn Abbas fi athar, katika maneno yake ya busara akasema la saghira ma istimrar wala kabira ma istighfar. La saghiratan maa istimrar, hakuna dhambi ndogo pindi unadumu nayo. Kakiona kadogo hivi alafu unadumu nayo, hiyo ni dhambi kubwa. Alitupa mfano mwalimu wakati anatufunza, anasema kama mtu ukichukua sehemu chumbani kwako ukachagua sehemu unayokusudia wewe, mfano pale kwenye pembe, ukafagia vizuri chini ukakoropa kabisa, alafu ukajipa kazi, kila ukiingia chumbani kwako kwa sababu yoyote imekupeleka, unachukua tu kamchanga aka kamoja, unaenda pale unakaweka, kila ukiingia tu, kama kwa mchana mzima na usiku utaingia mara 15, basi pale panakuwa michanga 15 kamoja tu. Kisha mwalimu anakuambia hivi, fanya hivyo kwa muda wote uko hai, alafu nenda ukabutizame baada ya miaka 3, itakuwa ni mchanga ngapi? Ni beni nzima itakuwa pale. Ndio tafsiri ya maneno. Hakuna dhambi ndogo pindi unafanya nini? Unadumu nayo. La saghirata ma istimrar wala kabira ma istighfar, na hakuna dhambi kubwa yoyote ile pindi utataka tauba kwa nani? Kwa Allah. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamian innahu huwal ghafurur rahim. Kwa hiyo hakuna dhambi kubwa pindi unaambia Mungu nisamee, ukawa mkweli, taubatan nasuha, Mungu anafanya nini? Anafuta. Kama kisi hakuna ndogo pindi unafanya nini? Unadumu nayo. Kilichobaki nini jamani? Alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Kila mtu anajijua. Kwa hiyo jitazame, utizame wapi unamkosea Mungu, achane naye. Vifo vinakuja ghafla. Wanaokufa sio wagonjwa tu, wanaokufa sio wazee tu, wanaokufa sio wenye shida tu, hata wenye afya njema, hata wenye uwezo, hata wenye hawana maradhi wanakufa, na hakuna hata mmoja anajua wakati wake. Kikubwa ni nini? Wallahi, tubu, tubu tu, tubu juu ukiwa mkweli kwenye tauba, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hata kama ibilisi ikikuteka baadaye ukarudia tena kufanya dhambi, sio ile zile Mungu alishasamehe. Kibaya ni weye kutubu mbele ya Mungu na bado nafsi yako inakiri kwamba mimi bado sijawa tayari kuacha. Hilo ndio Mungu hataki. Kwa sababu Ibn Abbas kwenye maneno yake mengine anasema ataibu minadhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustazi billah. Mtu anayetubia dhambi, Mungu nisamee, Mola wangu sintarudi, kesho anarudi. Mola wangu nisamee, mimi ni dhaifu, sina Mungu mwingine isipokuwa wewe, na shahidilia wewe ndio Mola wangu, nisamee Mola wangu sintarudi. Baada ya siku tatu unarudi tena. Yaani unatubu unarudi, unatubu unarudi. Anasema mfano wako wewe ni kama mtu unafanya mzaa na nani? Na Mungu. Na Mungu hana hiyo sifa ya kutania na waja wake. Kwa hiyo ndio ile Mungu alisema tubu ila Allahi taubatan nasuha, sio ya kurudirudi. Kwa hiyo unapokuwa uko mkweli, unamhakikishia Mola wako kwamba Mola wangu, huu ni ukweli kutoka ndani ya nafsi yangu, na wewe unayajua yaliyokuwa ndani ya nafsi yangu, nisamee kwa yote niliyokukosea, si rudi. Ukawa mkweli, wallahi Mungu anafuta. Hata ikitokea kesho ibilisi akakuteka ukarudia lile kosa, hilo ni lingine lipya, sio yale. Na kuna watu wanapata bahati, wapo watu wanapata bahati, mtu anatubu alafu baada ya kutubu Mungu hafuti. Mungu hafuti, lakini Mungu katika kumsamehe na kumkubalia tauba yake anachukua yale madhambi anayageuza kuwa thawabu. Wako faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat kana Allahu ghafuran rahim. Wapo, kuna watu Mungu anawasamehe anafuta, yanakwenda, na kuna wengine Mungu anawasamehe hafuti, vile vile madhambi ndio anavigeuza vinakuwa nini. Na mara nyingi watu wengi kati ya madhambi na thawabu vipi vingi? Mbona mnaogopa kusema? Si ndio ukweli? Madhambi ndio mengi. Wallahi angekuwa madhambi yana harufu tungekimbiana. Wallahi angekuwa madhambi yanaonekana. Hapa kuna vijana labda wengine hawa wana hata miaka 22 wana makontineri. Lakini Mwenyezi Mungu anatustiri wallahi. Ila iko hiyo siku yauma tubela sarair. La yauma tubela sarair fama lahu min quwwatin Hiyo siku hiyo. Allahumma astur uyubana ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu tustiri aibu zetu. Wallahi tuna aibu nyingi sana. Na ndio maana narudia kwa ajili ya Allah, bila kusahau nafsi yangu. Acheni tabia ya kuchunguza wengine na kuwajaji wengine. Kila mtu atazikwa kivyake, na kila mtu atahesabiwa kivyake, na kila mtu ataulizwa kivyake. Na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kila mtu atapewa audiensi kivyake. Amesema Mtume, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila Muislamu atakayekufa ni Muislamu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atampa nafasi. Na ukiitwa wewe ya Hasan, ya Umar, ya Ali, ukiitwa wewe na Mungu akakusudia ni wewe, hata kama kuna wa Umari 500 au 500,000, wengine wote watakaa kimya, utaitika weye tu. Lianna Allaha sari'ul hisab, ni weye tu, wengine wote kimya, utaitika. Alafu utaambia aqbil ala Allah, sogea mbele ya kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakwenda wewe, na pengine wakati huo umeshapimiwa matendo yako, na pengine wakati huo ulishapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, pengine ulishachekelea. Wa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Pengine ulirejea kule kwenye swafa, uko unacheka, unajua umemaliza. Unaambiwa aqbil ala Allah, sogea kule kwa Mola wako. Allah anaijua ya siri na ya dhahiri. Unasogea pale na kitabu chako, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ikra kitabak, soma kitabu chako mwenyewe. Unafungua kitabu chako, uko na tabasamu, unaona kama tayari umefaulu. Kisha Allah anakukumbusha yale ambayo hata wewe ulikuwa haukumbuki katika makosa uliyomkosea. Anakuambia siku fulani, tarehe fulani, sehemu fulani ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu ile picha inakuja macho yako unayaona mwenyewe unayaona. Alafu Mungu anakuambia mkitabu yamo. Wallahi unatazama kwenye kitabu hamna. Anakuambia siku fulani, siku fulani ulifanya hivi. Unaiona ile picha, mkitabu yamo hamna. Siku fulani mpaka ulikuwa uko na mashamshamu, unaanza kuwa unaingiwa na baridi, unasema nimekwisha. Anatuhusia mtume wetu Muhammad, anatuhusia mtume wetu Muhammad Islam, anasema man nuqisha alhisabu halak. Mtume anasema mtu yoyote atakayejadili hisabu yake na Mwenyezi Mungu akapinga, Mungu anakuonesha, anakuambia hivi na hivi, alafu unasema a, hii sikubali, hii hapana, hivi nakubali, lakini hivi a. Ukabisha na Allah, halaka, utaangamia. Kwa sababu Mungu atakuuliza mwisho, unataka ushahidi tuutoe wapi? Maana wako watu wabishi na wagararizi. Na anamwambia Mola wake, sitaki wa malaika, ulisema kiraman katibina yaalamuna, siwataki hao, walisemea uongo. Unataka ushahidi kutoka, wala sitaki ushahidi kwa binadamu. Usijali, Mungu atatoa ni amri tu, ulimi kaa kimya, unakaa kimya. Alafu sehemu zako za kiwiliwili ndio zinatoa ushahidi. Alafu baada ya hapo anakufungua ulimi wako, unasema nini? Utaupiga mkono wako? Kisha ndio Mola wangu nisamehe. Hakusamehe juu ulishabisha. Na ukiwa miongoni mwa wale ambao Mungu amewahurumia, Mungu mwenyewe, Allahumma janna minhum ya rabbal alamin. Ukiwa miongoni mwa hao, baada ya kuwa Mungu atakutajia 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 makosa yako mpaka nafsi yako inaingia uoga. Ukitizama kulia hauoni atakayekusaidia, ukitizama kushoto hauoni atakayekusaidia. Mbele yako unaiona ni siratu imeweka juu ya jahannam, ili ukimaliza hapo ukapite pale kwenye siratu uende kule peponi. Unaona kwamba pale siwezi kuvuka. Ukiwa miongoni mwa wale Mungu ameamua kwa Mungu mwenyewe, dakika ya mwisho umeshakata tamaa, Ndio Mwenyezi Mungu Mola wako kama alikuweka katika wale atakaowahurumia. Mungu atujalie sote tuwe miongoni mwa hao. Atakwambia Mwenyezi Mungu akisema satartu anka fi dunya, ulipoyatenda yote hayo nilikustiri duniani. Wallahi hakuna madhambi watu wanafanya duniani isipokuwa Mungu anayaona, lakini Mungu anawastiri. Wallahi anawastiri. Akiamua Mungu kukufedhehesha ni dakika, lakini satartu anka fi dunya, nilikustiri. Na ndio maana sikutaka hata malaika wayaandike. Ukipata bahati kwa miongoni mwa wale wamesameheka, Mungu atakuambia satartu anka fi dunya wa ana aghfiruhu laka fil ula fil akhirah, na mimi nakusameha yoyote hapa akhira. Idhhabu wadkhulil janna, nenda ukaingie peponi na wengine. Allahumma jalna aljannata mathwana ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, narudia nikisema kwamba usijiamini kwa sala unazosali, usijiamini kwa ibada unazotekeleza. Lianna al-amala bil khawatim, lianna al-amala bil khawatim. Matendo Uislamu unatizama ni matendo ya wapi? Ya mwisho. Alhamdulillah tumefunga Ramadhani, alhamdulillah tunasali, lakini hakuna hata mmoja anajua mwisho wake. Hakuna hata mmoja. Leo tuko Waislamu na inawezekana kesho wengine wakafa katika haya ya makundi tuko tunasomeshana, inawezekana. Kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu sana atufishe tukiwa tuko Waislamu, alafu tuitendee haki dini yetu. Mungu hakutuomba vingi wallahi. Mungu aliomba tu tumwabudu na tusimshirikishi na chochote. Basi ndiyo haki yake Mwenyezi Mungu kwetu, tumwabudu na tusimshirikishi na chochote na tumdhanie Mola wetu vizuri. Namaliza kwa usia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhann bi rabbih, isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa isipokuwa anamdhania Mola wake vizuri. Yani unafishwa, unajua naenda kukutana na Arhamar Rahimin, na mwenye huruma uliopindukia, na Ghaffar, mwingi wa kusamehe, na Ghafur, msamehevu, Rahim, mrehemevu. Ni Mola wangu nilimwabudu kadiri nilivyoweza na ninajua atanisamehe. Unakufa unamzania Mola wako vizuri. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik, wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima, Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma alif baina qulubil mu'minina ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.